Dam zimezinduliwa hii leo. Elijah Manangoi aliibuka mshindi wa mbio za mita 1500 katika mashindano ya kombe la mabara yaliyoandaliwa jijini Ostrava nchini Czech. Manangoi aliandikisha muda wa dakika 3 na sekunde 40. Na katika mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji, upande wa kinadada Mkenya Beatrice Chepkoech aliibuka kidedea kwa muda wa dakika 9 sekunde 17.92.
Teamwork is good. I like teamwork, so I came here Young African. We are a very strong team, so I'm proud of. So, well, to run an individual is also good, but that's more important than a team.
For this year, I think at least I was having a little bit of experience. It's not like the other year and last year, because this was my third year running 3,000 steeplechase. At least I have.
Na bila shaka kidole chema huvikwa pete. Na mturudie basi taarifa hizo za riadha za Chemususu ambapo zilizinduliwa hii leo huku usajili ukiendelea rasmi. Riadha hizi zimekuwepo kwa muda wa miaka 4 sasa, huku lengo likiwa ni kutunza mazingira haswa maeneo ya maji. Riadha hizi zitaandaliwa Septemba tarehe 15 huku zikitumiwa kusaka talanta chipuka.
For purposes of doping, and so we have abided by that rule, and we have also met the expectation of Athletics Kenya. The licensing certificates are available. Therefore, I want to thank the organizers, Bwana Chairman, and the patron and everybody for managing to give us this day to mention those and others that are yet to come. We will also be having the junior category, the young children. They will be running school category plus the junior category and hata wazee, wale retirees. We are going to run this time what we are above 60. We were surprised in that village that the winner, we ran people of between 40 and 80 years, and the winner was a 75-year-old. And we want to run them that age category so that the younger ones can join the active.
Twende kwa raga ambapo timu ya Mwamba ndio mabingwa wa mashindano ya Dala Sevens baada ya kulaza Homeboys alama 17-0 kwenye fainali iliyochezwa katika uwanja wa Mamboleo katika kaunti ya Kisumu. Mwamba walichukua uongozi wa mechi hiyo kupitia Daniel Taabu aliyezoa alama 5 kabla ya Collins Injera kuongeza alama zingine 5. Eliakim Kichoi alizoa alama nyingine na kuipa Mwamba ushindi.
Have this win. It's been coming. We've been working hard. We've reached 3 finals. We were not going to let this one slip away from us. A bit disappointed the other leg against Nakuru in the final, losing in sudden death. But we worked on our mistakes and we showed this weekend what we can do.
Na tuangazie basi msururu wa jedwali haswa baada ya mkondo huo wa Dala Sevens, msururu wa raga nchini ukoje? Naam, Homeboys wapo kidedea alama 100, Mwamba katika nafasi ya pili alama 8 nyuma, KCB wana benki katika nafasi ya tatu alama 81, Nakuru RFC nafasi ya 4, namba 5 mgongoni ni Kabras Kampala Impala, kunradhi, Kampala Impala. Naam, namba 6 alama 54. Kisha kuna Queens 51, Nondies 51 sawia na Queens. Oilers nafasi ya 9, Mean Machine nafasi ya 10, Kisii RFC, Black Blood nafasi ya 12. Huu ni msururu baada ya mkondo ule wa Dala Sevens. Wengine ni chuo hiki cha Must. Kanikata ulimi bwana. Masinde Muliro, chuo cha Masinde Muliro katika nafasi ya 13 kwa jumla alama 18. Strathmore nafasi ya 14, Cubs 15, Kisumu RFC baada ya kuzoa alama 7 wana jumla wapo katika nafasi ya 16. Monks 17, 18 Webuye, kisha chuo cha MKU cha Thika Wamezoa alama moja tu, wana jumla ya alama 19. Na bondia Fatuma Zarika alihifadhi taji lake la WBC Super Bantam baada ya kumshinda Yamileth Mercado kutoka Mexico kwenye pigano lililoandaliwa jijini Nairobi.